Usidharau watu, especially watu ambao Mungu ameweka kwao mlango wake, especially watu ambao Mungu amewaamini. Usiwadharau, usipelekwe na mikumbo. You don't know people, you don't know their stories, you don't know their history. Hawa watu wanaweza wakafanyika ndio kwazo lako, kafungwa mazima bila hata wao kusema chochote, just because you have touched the wrong thing. Yesu huyu na Yesu wake angeweza kumwambia Yohana, unajua mimi ni nani, so hebu pisha hapo, nataka kujibatiza mwenyewe. No, Mungu alisema utaratibu uko hivi, itatangulia sauti ya mtu aliye nyikani, akishasema itengenezeni njia, yanyosheni mapito yake, then you will follow. Sasa Yesu akijifanya hataki kumrecognize sauti ya mtu aliye nyikani, amekwama. Inawezekana kabisa Mungu ameweka ndani yako au umeitiwa kuwa a very prominent lawyer like you. Umesoma vizuri, una elimu yako nzuri, na Mungu umemuomba na unajua kabisa Mungu amenitikia, amenifungulia milango, amenifungulia njia, it is all well with me. Lakini ili career yako iwe na impact, lazima uwe na mtu anaitwa Yohana, lazima uwe mtu anaitwa sauti, kwa sababu yeye ndiye ataipeleka sauti kuhusu wewe kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kama Yesu alikuwa na sauti iliyotangulia mbele yake, why are you going alone? Mbingu ina utaratibu wake. Ukiwa ni mtu, hata kama mbingu itakuaccept, ikakuteua, ikakuokoa au ikakuinua, lazima Mungu ainue watu watakaofanyika kama point ya endorsement yako. Lazima Mungu aconfirm your endorsement through people. Na Yesu alikuwa na sauti. Why are you going alone? Ndio maana Yesu akasema, imetupasa kutimiza haki. Kuna kiwango cha mbingu kumfunukia mtu ambacho kinatokana na huku duniani nani amekuendorse. Most people are struggling in life kwa sababu duniani hawana watu wa kuendorse. Yesu baada ya kukutana na Yohana ndio mbingu zikafunguka. Kwa maana yake mbingu za Yesu zilikuwa zimefunga. Na ndio maana kabla ya hapo Yesu hakufanya la ajabu lolote. Yesu hakufanya muujiza wowote. Usiwe mwenye hekima nyingi machoni pako mwenyewe. Unamhitaji mtu akutamke katika ulimwengu wa roho. Iko hivyo tangu mwanzo. Adam hakufanya lolote kabla Mungu kumtamka. Nuhu hakufanya lolote kabla Mungu kumtamka. Abraham hakufanya lolote kabla Mungu kumtamka. Mungu alimtaja Abraham akimwita, wewe ni baba wa mataifa mengi. Mungu asingemtaja, asingemtamka, asingekuwa chochote. Baadaye Abraham anakutana na Melkizedeki ambaye of course Biblia inasema yule alikuwa ni Yesu katika lugha ya picha, katika mwili. Akasema ubarikiwe Ibrahim na Mungu muumba wa mbingu na nchi. Lazima upate mtu wa kukutamka, wa kukutaja. Iko hivyo hata kwenye business. Most of tenders, most of deals, watu wanapeana kwa huyu, kumtaja huyu, kumtaja huyu, kumtaja huyu. That's why don't burn bridges. Doesn't matter umeona huyu mtu anifai kiasi gani. Usimtukane mtu usiyemjua anajuana na nani. You can destroy the whole business of your life kwa sababu tu umeshindwa kuheshimu watu. Unajua Biblia inasemaje? Nimewapa funguo na lolote mtakalofungua duniani limefungwa, na lolote mtakalolifungua duniani limefunguliwa. Wakati Daudi anataka kuwa mfalme, Mungu ndo alisema hivi, nimemchagua Daudi, Sauli nimemkataa. Kwa mbinguni Sauli amekataliwa. Na unajua kwa Sauli alikataliwa? Kwa sababu Sauli aliwahi kuchana vazi la Samueli. Samueli akasema hivi, kwa kuwa umechana vazi langu na ufalme wako na wewe umechanika. Mungu kule mbinguni naye akafunga. Samueli anakuja kumwombea Sauli toba. Samueli huyu huyu aliyemfunga, sembuse kwenda kwa mtumishi mwingine. Samueli akawa anamuombea Sauli, anaomba, anaomba, anaomba. Mungu akamwambia nimemkataa, nenda kwenye nyumba ya Yese Mbethlehem, pale nimejipatia mfalme. Mungu amempata mfalme, hajampata? Kwa nini asiendelee naye na kazi? Kuna mtu amempa funguo, lazima akaufungulie ule ufalme. Kwa bila Samueli kwenda kumfungua Daudi kuwa mfalme, asingekuwa mfalme. Imagine funguo ilivyo noma. Namfungua dogo kutoka kwenye uchunga kondoo mpaka ufalme. This is how powerful these men are.